Msodakta mtazamaji, karibu kwenye sehemu ya Shajara, ikiwa hivi sasa mtazamaji ni saa 4:43. Tunaye mgeni wetu ndani ya studio, ningependa aweze kujitambulisha alafu tuanze na mdahalo wetu.
Okay, kwa majina naitwa James Githae Kamau. Ya mimi ni mzaliwa wa Naivasha, huko ndo nyumbani. Ya nimegrow hiyo, nimelelewa kule, nimesomea kule mpaka mahali ilifikia nikaoa.
Umesoma paka wapi?
Nimefika class 8.
Aha.
Yeah. Sasa nikaanzia maisha yangu pale, ndipo nilipata
Sasa tuanze stori yako. Wakati unasoma maisha yako ilikuwaje? Familia yako ilikuwaje kabla uamue kwamba nimeshatosheka sasa nataka kuoa? Uliishi maisha aina gani?
Okay, tulizaliwa tukiwa watoto 9, vijana watano, wasichana wanne. Pale sasa baba ndiye alikuwa breadwinner, mama alikuwa anakaa tu nyumbani, yeye alikuwa anatuangalia. Sasa baba ilifika mahali akafariki 2010. Sasa shule sikuweza kuendelea na masomo.
2010.
Yeah.
2010 kwa darasa la ngapi?
2010 nilikuwa nimetoka, nilikuwa nimemaliza class.
Nilikuwa nimeshangaa.
Hapo sasa nikaanza sasa, mom juu wako alikuwa tu housewife, ilibidi sana nitoke nianze kutafuta maisha. Nianze kujitafutia maisha yangu. Nikaanza maisha yangu pale.
Ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Nilikuwa na almost nilikuwa na 15 years.
15.
Yeah.
Ukamwambia mama kwamba mimi natoka naende kujitafutia maisha, alisemaje?
Sasa hakuna kitu angesema juu. Unajua sisi wote tulikuwa ndio tulikuwa tunamtegemea. Mama akianza kupika ugali pale, unga kilo 1 ingetutosha. Na sisi tuko watoto 9. Yeah. Sasa nilianza kutafuta njia ya kutafuta, nilikuwa nazunguka mtaa na okota makaa. Nakuta makaa naenda kuuzia mama vibanda wale wanapika vyakula pale. Kitoka hapo nikishauza hiyo natoka hapo naenda kuokota mifupa. Makoton, hizi makaton naenda kuuza. Ile imebaki napitia pale kwanza kwa butchery na kunywa supu na kamkati kale kanusu. Ile imebaki ka 50 bob hivi napelekea mama. Sasa mama naye ananunua kaunga pale, anaongezea na yenye ako nayo, tunapata kuongeza kaunga ndio tushibe jioni. Sasa maisha.
Wewe ndio ulikuwa first born?
Nani?
Wewe.
Mimi nilikuwa fourth born.
Okay.
Mimi nilikuwa 4. Yeah.
Na wenzako wote walikuwa kazini ama?
Wale hata pia kuna wenye walikuwa shule, walikuwa bado walikuwa shule. Wengine bado, sisi wengine tunaenda kujitafutia.
Okay.
Yeah. Yeah. Sasa life ilianzia pale, maisha ikawa magumu, lakini Mungu ni mweza kwa yote. Ndio mimi pia niko mahali hapa, nashukuru Mungu. Yeah.
Msema umetoboa.
Nimetoboa, lakini bado niko na safari.
Uko na safari ndefu.
Niko na safari.
Aha.
Yeah.
Sasa ulivyotoka nyumbani, ilikuchukua muda gani kwa wewe kusema kwamba sasa nimefika wakati nataka nichukue jiko?
Ilichukua kama miaka 5 hivi. Yeah. Kama miaka 5.
So inamaanisha kwamba ulioa ukiwa na miaka 20.
Nikaamua sasa. Yeah. Yeah. Sasa pale nikaanza, kwanza niliingia church. Yeah. Niliingia church pale ndipo nilipata pale tukiwa kwa mayouth, pata wife
Uliingia church kama nani? Tueleze tu kwa ufasaha tupate kufahamu.
pale church niliingia nikachaguliwa nikawa kama usher.
Aha.
Yeah. Kutoka kwa usher nikachaguliwa nikawa kama kiongozi wa vijana. Yeah. Pale pale sasa sikukaa church sana. Nilikaa around kama 5 years. Nikarudi nika backslide. Yeah.
Kitu gani kilikufanya uka backslide?
Maisha tu.
Uraibu tu?
Uraibu tu.
Uraibu wa aina gani?
Uraibu sa kabla ninge church nilikuwa na smoke fegi, masigara hivi, nilikuwa na kunywa pombe.
Ukasema kwamba urudie tena mafegi.
Sasa nikarudia tena mafegi na pombe. Hapo hapo sasa nikadropia church hapo. Sasa nilidrop church pale nilikuwa na msichana huyo mke wangu sasa huyo.
Hapo kwa church.
Tulikuwa tuna mingle tu pole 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 kwa nje nje.
Mlianza kumtongoza wakati mkiwa kanisani?
Tupo kanisani. But mimi wakati nilitoka kanisani, hapa ndipo naye alipata mwanya wa kunifuata.
Yeye pia akatoka kanisa.
Naye pia akatoka kanisani. Sasa pale pale ndipo tulioana sasa.
Kanisa lilikuwa linawazuia nyinyi kuwa pamoja
Sasa unajua pale sasa lazima Lazima tuoane.
mpaka muoane.
Sasa pale ndio tulipatana mimi na yeye, nikawa maisha ikaanzia hapo sasa. Nikamchukua tukaishi. Hata nyumbani chachi iko hapa nyuma, hapa ndio kwetu. Tumegawanyishwa tu na fence ya kanisa na nyumbani.
Na hukuenda kanisani ukasema kwamba nimechukua msichana?
Sasa ni singeweza.
Mlikuwa mnafanya kama siri.
Nilikuwa kama siri. Yeah. Sasa pale ndio tulianza maisha kama mke na bwana. Tukafanikiwa na mtoto wa kwanza baada ya mwaka hivi. Kapata.
Hapo wakati huo hujaona kitu chochote kwa mke wako?
Okay, hapo nilikuwa neighbor tu hapo. Nilikuwa nasikia ati anaanguka, anaanguka, anakuwa na shida ya epilepsy ama ile ya kifafa. Ya kwa
Kabla mpate mtoto wa kwanza. Ulimpata akiwa na iko kifafa ama alipata baada ameshajifungua mtoto wa kwanza?
Alikuwa nacho kabla hata hajapata mtoto.
So nataka kujua uligundua wakati gani kwamba mke wako ana kifafa?
Niligundua bado tukiwa kanisani. Alikuwa anaombewa tu. Every tuseme kila wiki anaombewa tu. Akisikia yani watu kuna mtu angependa kuombewa anajitokeza. Jua alikuwa na ile shida. But hata bado tukiwa kanisani bado nilikuwa nampenda. Jua alikuwa mtulivu, hana mambo mengi. Yani hata alikuwa anajitenga, unaona? Anajitenga, anataka kukaa peke yake. Sasa mimi nilikuwa nikakuwa tu na ule upendo kwake. Yani nikampenda tu vile alikuwa. Yeah.
Na ukamchukua
Nikamchukua tukaishi na yeye. Kwanza sasa kuna time tena vile nilimchukua tu ilifika mahali tukakosana. Kwa ile tu ndo tukiwa pamoja, but yako mpata mtoi. Akarudi kwao. Kurudi kwao mimi nilikaa nikifikiri, kiwaza nikifikiria mambo yake. Alikaa siku ya kwanza, ya pili.
Mlikosania nini kwanza?
Ni mambo tu ya kinyumbani tu.
Okay.
Sasa ilifika mahali akaenda kwao. Kwenda kwao mama yake alimfukuza usiku. Mimi nilipatana naye asubuhi nikienda dukani. Nikampata kwa kibanda amelala asubuhi. Nikamuuliza nini mbaya Shiro, alikuwa anaitwa Shiro. Nikamuuliza nini mbaya Shiro, nini saizi asubuhi nini unafanya kwa kibanda? Hapana, my mama alinifukuza ati juu kuku moja haikuingia nyumba. Walikuwa na kuku, wanafuga kuku. Sasa kuku moja ilipotea.
Ndio akafukuzwa nyumbani kwao.
Akafukuzwa, akaambiwa hata venye hiyo kuku imepotea, hata venye imelala nje, hata wenda ulale, nenda ulale nje.
Na wewe potea.
Sasa nilipatana na yeye. Nilimpata asubuhi nikienda dukani. Hiyo kitu iliniuma sana. Nilimwambia hapana, fanya hivi, twende nyumbani. Pia alikubali juu Kenya alishuhudia usiku mzima kupigwa na baridi, angetaka kukaa nje tena. Tukaandamana tukaenda nyumbani, tukaanzia
Hapo hamjazaa.
bado hatujazaa. Tukaenda kwa nyumbani tukasuluhisha yale makosa ambayo mimi nilikuwa nimekosea ama yeye pia alikuwa amekosea, tukasuluhisha, tukaanza kuishi. Mungu alitusaidia tukapata mtoto wa kwanza.
Hakuwahi rudi nyumbani tena?
Hakurudi.
Okay.
Hakurudi. Kwanza hiyo siku sasa ndiye arudi, akawa na ile stress ya mamake juu venye alimfukuza. Hiyo siku kwanza alianguka karibu safarini. Dawa zipo. Namwambia umetumia dawa? Ati yeye nimetumia dawa. Na ulitumia dawa usiku ukiwa kwenye kibanda mahali ulikuwa umelala. Ulitumia nini juu kuwa na maji? Ati hapana, nilimeza dawa. Aje, chukua dawa me.
Meza.
Akalikataa na akakataa. Sasa hapo alianza kuanguka. Baada ya nusu saa anaanguka. Na mimi akienda kuanguka namshika. Na unaona mtu wa kifafa anakuwa mzito. Na yeye pia alikuwa mnene, alikuwa na mwili mkubwa. Sasa ilibidi sana nimlazimishe sasa nikumpea dawa cha nguvu.
Alikuwa hataki kunywa dawa.
Hakuwa anataka kunywa dawa. I think ni ile stress ya mzazi. Sasa ilifika mahali ikapungua ile.
Nkurudishe nyuma, alikuwa wakati anapoanguka unafanya nini kama first aid wewe mwenyewe?
Kama first aid, nilikuwa nachukua kijiti naweka kwa mdomo ili asijiume ulimi.
Alafu wakati amelala na mnyosha miguu inakaa straight, anakuwa asilale na tumbo na mgongo sasa.
Ndio inasaidia nini?
Inasaidia asijiume ulimi. Wala asigonge, yani asipate kitu kama meza iko hapo aigonge, unajua hata anaweza vunjika mguu ama kidole ivunjike juu. Wakati anafanya hivi vile huwa hahisi chochote, hakuna ile hisia yoyote ako nayo. Yeah.
Anasikia uchungu baadaye.
Anakuja kusikia uchungu baadaye, ile hisia ikiisha. Ama ile shida ikiisha ndio anapata ile hisia sasa. Anapata, ananiambia yeye nimeumia kidole, nimejiuma ulimi. Yeah.
Na hiyo siku baadaye kuanguka karibu mara nne, ulichukua hatua gani? Labda ulisema mpeleke kwa mzazi?
Hapana. Mimi nilikuwa najua shida yake. Sasa nilimkaza tu atumie dawa. Na akatumia tu dawa vizuri. Sio shida ikapungua. Ninamuonyesha tunatoka tunatembea kidogo kumuonyesha ile shida. Yaani yale mawazo hayatoe kwa kichwa chake ama akilini mwake. Yeah. Tukaenda tukatembea, nikampeleka baharini, tukarudi. Unaona sasa ile shida ikaenda ikipungua pungua. Hata venye tulienda baharini hata hakuanguka safari hata moja. Hata time ya kurudi tena nyumbani hakuanguka. Yeah.
Akaanza kupona polepole ama?
Akaanza kupona pole hivyo pole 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 pole. But ilifika mahali wakati sasa alijifungua mtoto wa kwanza, alipitia maisha magumu. Alipitia wakati hata pia mimi nilipitia wakati mgumu. Yeah.
Mlipitia maisha gani?
Sasa ilifika mahali kuwa okay, anajulikana anaanguka. Mimi ndio nimemuoa. Ikawa sasa venye tulijifungua mtoto wa kwanza, hakuna mtu alikuja kunisaidia ama kuja kusaidia mke wangu kufua manguo ama kupika,
Yaani upande wa familia yake na kwenu pia.
upande wao, upande wa, na kwetu pia. Yeah. Nilipitia wakati mgumu. Mimi hiyo ndio ilikuwa kazi yangu sasa. Ni lazima nishughulike, nimpikie, nioshe nguo za mtoto, nimuoshe nguo zake pia na zangu pia. Nirudi niende nikatafute riziki ya kila siku. Yeah.
Unahisi ni kwa nini familia zote mbili hazikujitokeza kuja kuwasaidia?
Naona kama ni ile waliteka, yani mimi upande wangu mimi kumuoa huyu msichana mwenye anaanguka, mwenye kifafa, waliona ni kama haifai. Okay, tuseme upande wa kwetu sasa, kaa familia yetu. Yeah. Mpaka kuna time wacha sitaongea mengi. Tukienda kumalizia nitakwambia. Taendelea na hiyo story vizuri. Sasa ilifikia mahali ikawa sasa hiyo ni rejection ilianza pale mwanzo sasa. Yeah. Wakati nilimuoa. Wakati alizaa mtoto wa kwanza. Ilianzia hapo.
Walimreject aje?
Hii sasa hii mambo kufikia mahali ati hakuji kunisaidia wakati mtoto wa kwanza amejifungua. Mke wangu amejifungua mtoto wa kwanza. Kunisaidia kupika, kusaidia kuosha manguo za mtoto. Njia kaa hiyo sasa. Hata kumletea hata kasukari, maziwa ama tunguo twa mtoto. Nikaanza kuona hapa kuna dalili mbaya. Nilianza kuona rejection iko hapo.
Na upande wa familia yake?
Pia hata upande wa familia yao. Hakuna mtu yote niliona wakuja kunisaidia. Yeah.
So mkaamua mnaishi kivyenu.
Hivyo na nikaendelea na hiyo maisha, nikaona
Maisha yalikuwaje mkiwa peke yenu?
maisha ilikuwa ngumu. Mimi naenda kutafuta, mimi nikitoka kutafuta ndio bado mimi nakuja kupika. Naosha manguo. Namvulia manguo pia zake. Zangu pia ni chafu, lazima nioshe. Nilipitia wakati mgumu. Kuvua, kuosha mpaka vyombo. Mimi ndio nilikuwa nang'arisha mpaka vyombo. Yeah.
Yeye alikuwa hawezi kufanya kazi yoyote.
Sasa okay. Yeye sasa ndio pale yeye bado ndiye amepewa mtoto. Ilifika mahali sasa akaanza kuniambia pana, usikuwa unashughulika. Wewe kuwa unapika, mimi nitakuwa niking'arisha. Na nikaona hapo at least hapo ananisaidia. Sikuji ni ati kazi ni naanza kuosha manguo tena nirudi nipike, hapana.
Yeye hakuwa anaweza kupika kabisa.
Sasa niliona sasa hapa kwa moto italeta shida. But ilifika mahali mimi nikienda job nichelewe, yeye anaingia jikoni. Nilimpata siku moja ameungua mguu.
Miguu.
Mguu mmoja, hizi vidole za mbele zote zimeungua zote. Zimeisha. Yeah. Mimi kukuja nilipata amepelekwa hospitali district Naivasha.
Hapo alikuwa ameshajifungua.
Yeah, alikuwa na mtoto. Alikuwa na miezi 3. Mimi kufika tu nyumbani hivi Ati mke wako amepelekwa hospitali. Mimi hata siku akiwa na mtoto wa miezi 3.
Akiwa na mtoto mchanga.
Nilichukua hatua ya kwenda kukimbia tena, kimbia hospitalini. Kwenda hospitalini nikampata. Machozi nilianza kutiririka na machozi pale. Kuangalia tu mguu peke yake. Vidole hizi za mbele zote zimeisha zote tano. Zimechomeka, mguu imehangiwa tu hivi. Katoto kadogo nako ako hapa, mtoto naye ako hapa.
Akasema nini ilifanyika?
Alisema tu yeye alishikwa na ile shida ya kuanguka akiwa tu ameketi ananyonyesha mtoto. Jiko naye ilikuwa hapa, alikuwa anapasha chakula moto. Hiyo tu shida ilimpata, akaingisha mguu kwa jiko. Mguu kaungua. Vidole zote za mbele zote zilisha. Yeah. Mimi sasa nikawa sasa na nikawaacha hospitalini, nikawaambia acha nikuje nyumbani. Ndio nijipange kesho tena niingie kazini, nirudi tena niende hospitali kuwaona. Hivyo hiyo nikafanya tu vile. The following day ndio hiyo mimi tena nikaamka kazini. Baada ya kazi nikaenda kazi ya kuvua samaki baharini.
Ulikuwa unafanya kazi aina gani?
Yeah.
So ilikuwa inawasaidia nyinyi?
Ilikuwa inatupa mapato tu kidogo tu ile ya kujikimu tu. Yeah.
So ukawacha kwa muda gani
Kuacha kiaje?
hospitali?
Kwa hospitali alikaa kama miezi 3. Miezi 3 hospitali. Sasa ikiwa mpaka hospitali hakuna mtu yote alikuwa anamtembelea. Sasa wacha hapa nyumbani, hospitali hakuna mtu alikuwa anamtembelea. Si kwa familia yetu, si familia yao, hata marafiki. Nikawa sasa mimi nimerejectiwa kabisa. Yeah. Hospitali mimi ndo naenda pale namuona, mpaka madaktari wanamuuliza, okay, yani Charity Wanjiru, Charity yani hata una familia yenu. Yeye alikuwa anasema ndio niko na familia yetu, lakini yeye anasema hawanipendi, ndio maana yake mimi wanaanguka.
Na unahisi ni ukweli walimkataa kwa ajili anaanguka?
Na mimi naweza sema hivyo dadangu Lulu. Walimkataa juu alikuwa anaanguka. Ilifika mahali sasa mpaka akaambia madaktari, bwana wangu tu ndiye anakuja kuniona. Wakani mpaka kuna time, kuna siku nilikuta wamemzingira hivi wanataka kuniona. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili sasa, akiwa amekaa miezi miwili wapi? Hospitali. Nikakuta wamemzingira hapo wanataka kuniona mimi, juu mimi ndo nakuja kumuona mke wa, nakuja kumuona. Mimi kuja pale madaktari wenyewe waliniona wakashtuka. Mpaka daktari mama mwingine hapo daktari alianza kulia. Juu mimi natokea kazini, hata nilikuwa nakuja na samaki ziko tu kwa bag, sijazipeleka sokoni kwenda kuuza. Natokea direct to baharini, naenda hospitali kumuona. Nikitoka hospitalini lazima nikuje, naenda sokoni kuuza samaki. Zile magambuti nimevalia na hizi magwanda za baharini, za zile manguo sasa. Ilifika mahali sasa wakaniambia, sasa wewe chukua hatua moja. Ukiwa unatoka baharini unaenda nyumbani kwanza. Usikuwa unakuja hapa ukiwa na hizi magambuti. Nikamwambia kule kuna shida yote, si mimi nakuja kumuona mke wangu.
Kwa ajili ya ile harufu.
Nikamwambia ni sawa. Nikakubaliana tu nao. Lakini dakika ya mwisho mke wangu alikaa pale, ikawa sasa hakuna mtu anakuja kumwangalia, ni mimi tu. Nikaanza,
Na wewe ulichukua hatua yoyote ya kuweza kuelezea wazazi wake kwamba mtoto wao yuko hospitali?
walikuwa wanajua, walijua. Mpaka wengine tulikuwa tunapatana nao njiani wananiuliza, na Shiru anaendeleaje hospitali, anaendeleaje? Sasa ukisikia mtu akikuuliza hivyo utashinda ukimwambia mambo mengi. Namwambia tu bado anaendelea vizuri. Siwezi mjibu kwa ubaya. Hapana. Namwambia tu anaendelea vizuri. Okay, alikaa hizo miezi 3, ikawa sasa bill inahitajika kulipa hospitali. Kufikia pale ikawa mimi sina chochote. Sina. Mimi nilikuwa napata, nikienda kuuza samaki nauza samaki. Either yale mapato nilikuwa napata. Nikipata pesa nyingi ni so 4, 400 ama 350. Juu kulikuwa na upungufu wa samaki pia. Na hiyo ndio ilikuwa inatosha nipate nauli ya kwenda kumuona mke wangu hospitali na nikuje nipike, kesho nipike hii chakula, kesho tena niingie baharini nikavue samaki. Ikawa bill inahitajika 150,000.
Mimi sina chochote. Ikafika mahali mpaka nikashikwa na ulcers. Nigonjeka ulcers. Sina mwelekeo. Yale mapato napata pale baharini hayanisaidii. Hata siwezi nunua hata kikombe kwa nyumba. Hata mke wangu nilikuwa nakuja hata hospitali saa zingine hata siwezi mnunulia chochote. Either hata matunda ama chochote cha kukula. Ilifika mahali sasa mimi nikaenda nikaongea na daktari mkubwa. Juu hii bill siwezani, hata nikichangisha aje sitaweza.
Hata ukachanga miaka mingapi?
Sitaweza. Nikawa nimeshikwa na ulcers. Nikarudi nikakonda, sasa ndio huyu mimi nimeisha. Mpaka mke wangu nilikuwa namtembelea anaanza kulia. Namuuliza unalia nini? Ati hapana, kuangalia na kuhurumia. Namuuliza kwa nini? Wewe ndio unafaa kujihurumia juu uko hapa. Wewe uko hapa, bill ndio imeongezeka, unahitajika 150,000. Tatoa wapi? Sina. Mimi nilienda nikaongea na daktari mkubwa. Mungu ni mkubwa na Mungu huwa anasikia. Dada Lulu alipewa ruhusa hiyo siku. Nikamwambia uende uchukue mke wako mwende nyumbani. Ndio kweli hatukwenda kujiongea tu. Mimi nilienda nikajiongea vizuri, kaambiwa sasa. Kwanza walipiga simu mpaka Nakuru. Ikawa wakaelezea huyo daktari mkubwa wa Nakuru ya kwamba hapa kuna mzazi na mke wake ako hapa, ameadmitiwa huku na hana pesa, na yeye ni mvuvi na anavua samaki ile ya kutega na ndoano. Niko navua samaki na ndoano. Ilifika mahali sisi tukapewa ruhusa na mke wangu. Mke wangu nikamchukua nikampeleka home. Ikawa si bado sijafika mwisho bado wa mashida. Nikuteseka bado. Ndio mimi bado nampikia naenda baharini. Nikitokea baharini natokuja tena nyumbani navua. Juu bado kidonda ya hajapona.
Na ukifanya hayo yote wanaume wenzako wanakuambiaje, marafiki zako?
Okay, ndio walikuwa wananisema tu, hata nikipita naona wakiniangalia. Nikienda kugeuka tu nakuta watu wameniangalia. Naambia Mungu, Mungu nipe hekima, nipe uvumilivu. Juu nayapitia magumu. Na wananisema juu nilichukua mpaka wengine walikuwa wananiambia ati nimeoa kilema, nimeoa kiwete. Juu hata akitembea hivi anaenda anaanguka tu na huko. Hata nikiwa kwa nyumba, labda ameenda dukani, anakuta ameanguka. Na mtu tu anatoa ama mtoto anatoka na huko ananiletea ripoti.
Anakuambia mke wako ameanguka.
Baba Jose, mke wa mama Jose ameanguka huko njiani. Sikuwa naibika, na nilikuwa nampenda juu mke wangu. Naenda namchukua, nakuja.
Na ukipata taarifa kwamba ameanguka njiani, je, watu wanamsaidia ama kila mtu anakungoja wewe uje umsaidie?
Nilikuwa nampata sasa, kama ni mama tu wako hapo, wanachukua leso wanamfunika na leso juu. Haezi amka tu saa hizo hizo. Akianguka lazima ile nini, ule mshtuko uishe ndani yake. Ukiisha sasa ndio reform akuje normal, ndio amke sasa. Ajihisi sasa arudi kawaida. Yeah. Sasa mimi nilikuwa nakuja namwangalia hapo, nakuta hata hakuna mtu ako pale. Wamemwacha tu hapo, ama venye alianguka tu ameanguka. Wanamwacha tu hivyo. Mimi nakuja namtengeneza manguo vizuri, namfunika vizuri. Namngojea arudi, apate arudishe fahamu. Akirudisha fahamu namchukua, namwambia mama, amka twende home.
Na akianguka wakati huo, akianguka naanguka na mtoto ama mtoto wamemwacha nyumbani?
Kuna time hata alikuwa anaanguka na mtoto. Kasi yuko karibu. Labda ameenda kutembea, ameenda kutembelea marafiki.
Marafiki ambao hawakuja hospitali.
Hata hospitali wako wanatembea mpaka hospitali. Nakuta naletewa ripoti jioni ati alianguka mpaka na mtoto. Ati nilipata mke wako na pale ameangukia mtoto. Lakini Mungu ni mkubwa, Sister Lulu. Mtoto wangu hakuna mtoto umewahi pata. Hakuna shida ya kichwa ama ivunjika jua mama yake alianguka na huyo mtoto. Sijaipata. Nashukuru Mungu, nampa Mungu nguvu.
Naam, so Dr. mtazamaji, ni Baba Jose ndani ya studio anatusimulia mengi kuhusiana na mke wake, safari ya mke wake kutoka umepata mtoto wa kwanza na sasa tutangoja wa pili, wa tatu, wa nne. Alafu atueleze imekuwaje kwamba familia iweze kusema kwamba yeye anahusika pakuu kwa Kwa mke wake kufariki. Atatujuza baada ya muda usiokuwa mrefu. Kumbuka nambari ya rafa ni 22422 au ukipenda katika mtandao wa X ni @CitizenTVKenya, hashtag sema na Citizen. Usiende mbali.